Hanscana. Karibuni. Hili jengo mnaliona hapa nyuma ni studio yetu mpya ya Wanene Entertainment, Wanene Entertainment Studio. Iko maeneo ya Mikocheni B, njia ya kuendea Coca-Cola, mkono wa kulia kama unatokea Mwenge. Karibuni twende ndani mkalione vizuri. Kama mnavyoona humu ndani ujenzi bado unaendelea. Hapa ni reception. Hii ndio reception ya Wanene Entertainment. Hapa ni store ndogo kwa ajili ya reception. Kama mnavyoiona mafundi bado wanaendelea na ujenzi kule. Hapa ni washroom. Washroom kwa ajili ya reception. Kama kuna wageni wanakuja kama washroom, toilets na nini, poster there. Huku hivi ni ma studio, lakini tupande kwanza huku juu niwaoneshe vitu vingine. Humu hizi ni shelves, tutakuwa tunaweka awards, pictures, graphics, tunaweka billboards na vitu vidogo vidogo vya kuonekana entertainment. Kweli huku juu ni ofisi, control room na kila kitu. Huku juu ni ofisini. Mafundi kama kawaida wanaendelea kufanya kazi zao. Hapa ndio dakika 5 tunarekodi kipindi. Okay. Hapa ni mafundi wanaendelea na kazi. Hii hapa ni waiting room kwa ajili ya watu ambao wanakuja huku juu ofisini. Kwa kama unasubiri, unakaa, unasoma magazeti, tutakuwa na round table moja nzuri hapa. Then humu ndani ni mambo ya video production, editing ndio itakuwa inafanyika humu. Na ofisini kwangu pia ndio itakuwa ofisi ya Hanscana itakuwa humu ndani. Alafu humu hivi ni washing room kwa ajili ya watu wanaokuja ofisini pamoja na waiting room, I mean sehemu tu ya kurelax kama unaongea na simu, if you got a smoke, yani vitu kama hivyo, unaongea na simu na chill. Kwa nyuma kuna balcony, tutaenda kuonesha baadaye. Humu hivi ni conference room sababu ya kufanya meeting, vikao, kudiscuss vitu vidogo vidogo kuhusiana na project za Wanene. Humu hivi ni kitchen, jikoni, unajua? Jikoni vitu kama hivyo ndio bado havijafanyika East Africa nadhani for the first time. Karibu jikoni huku mpaone. Yeah, huku ni jikoni. Sometimes umeedit umechoka, ama kuna mgeni, tuna meeting, tuna nini, tutakuwa tunajikorofishia wenyewe misosi manini. Professional stuffs, unajua hivyo eh? Aha, tuendelee. Mafundi bado endelea na ujenzi. Alafu huku ni kwa ajili ya graphic designing. Wale wanafanya ma photoshoot manini, humu ndani watakuwa wanaeditiwa. Then humu hivi ni kwa CEO, kwa Dashi mwenyewe. Atakuwa anakaa humu mwanzoni na control room ya mambo yote ofisini, ofisi main offices. Ya, karibu tena kunionyeshe balcony. Balcony pamoja na head of studios. Welcome, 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 welcome to the studio. Mafundi anaendelea na ujenzi kama kawaida. Hapa panakuwa ni balcony. Aha. Then hizi mbili ni studio. Hii ni studio namba 1, ile ni studio namba 2. Ni A na B. Kama kuna chini bado mafundi wanaendelea na ujenzi. Yo. Yo, come closer. Naona hili ni mtungi kubwa lote hili. Hili lote ni studio namba 1. Studio namba 2. Ndio iko kwenye hatua za mwisho nadhani. In these 2 weeks tutakuwa tumemalizana na ujenzi. Hapa pale vile ni UPS room.
Ile ni UPS room kwa ajili ya umeme. Umeme unakuwa ukatiki si katika studio yetu, umeona? 24/7 kutakuwa na umeme, yani studio yetu katika umeme ni vigumu. Umeme katika hiyo inakuwa na automatic UPS. Yeah. Hatari hapa.
Hayo mambo ya sinema napenda.
Hii hapa ni indoor studio kwa ajili ya zile white screen, green screen. Kama unaonaga zile video za Ulaya, gari imepaki ndani afu kama kuna white background zinafanyika maeneo kama haya. Kwa hapa ndio utakuwa na kazi yake ndio. Hapa inaweza kaingia gari moja aina ya BMW, Mercedes Benz, zile sports car moja inaweza ikaingia kwa ajili ya kufanya videos, kwa ajili ya kupiga wide hapo unapata nzuri kabisa, ni photo shoots manini na wanafanyia hapa. Umeona hizi ni professional studio boards kabisa hizi. Umeona hizi?
Yeah.
Hizi zimetoka Mumbai kabisa, India. Ni from India. Alafu humu hivi ni control room. Control room kwa ajili ya hapa. Nikiongea control room hivi, huku ndo mtu atakuwa ana balance ma lighting manini, anakuwa na balance yao. Kama ni huku vitu vinaendelea kushutiwa, huku hivi kunakuwa na zile preview screen. Ana preview huku vitu vinavyoendelea. Kama director atakuwa akikaa basi mtu anaye control vitu atakaa huko. Kutakuwa na kamera, kutakuwa na screen ambayo inaonyesha huko. Yeah. Alafu humu hivi ni kwa ajili ya ma makeup, wardrobes, kubadilisha manguo, manini, humu kujiandaa kwa ajili ya kuja kwenye ma shots. Yeah. Humu ndani. Let's go. Bye.
Oya aje. Dogo janja vipi?
Niaje baba?
Kama kawa.
Humu ni rehearsal room. Nikiongelea rehearsal inamaanisha kama msanii unajiandaa kwenda kuingiza vocal ama unajiandaa kushoot ama nini kwa ajili ya indoor, unaingia humu ku rehearsal. Let's say kama mna dance yenu, mnaingia humu mnajifunza dance yenu, mna master dance yenu before mjaenda kule. Vile humu hivi tutaweka pia vyombo vya muziki, ma drums, manini kwa wale ambao wanafanya live show. Pia vivyo tutaweka speakers kwa ajili ya kama unaweka CD yako unasikiza mdundo wako, kariri lyrics zako na nini na nini, speaker ndo saka. Kwa hiyo ni rehearsal room, kazi yake ni hiyo tu, ku rehearsal peke yake, haina kazi nyingine. Yeah. Yaani matofali yametumika kwa ajili hiyo.
Mzee, studio naona ni ya kuogopesha sana. Studio ni kubwa sana. Kwanza kwa nini studio kubwa hivi? Tumeshazunguka South Africa, umeshazunguka mataifa mbalimbali kuangalia studio za wenzako. Kwa nini studio kubwa sana umeamua kujipanga hivi?
Nadhani sasa hivi mziki unaenda kuwa biashara. Kwa kama mziki unaenda kuwa biashara, lazima vitu vyote vikae kibiashara biashara, visikae tu vitu vya kawaida kawaida kama ulivyozoea. Sasa unahitaji kubadilisha vitu. Sasa huwezi kubadilisha kwa maneno, lazima ubadilishe kwa vitendo. Ndio maana tumeamua kufungua studio kubwa ambayo itakuwa kiushindani, ambayo na nimezunguka nchi zote za Afrika Mashariki. Kiukweli sijawahi kuona studio kama hii. Hata before hatujajenga tuliweza kufanya tunasema nini? Tulizunguka nchi nyingi dunia ya Afrika, I mean, kuangalia nini wanaweza, nini wamefanya na vitu kama hivyo. Tukagundua lazima tuje na kitu cha tofauti ndio tutaweza tukaendana na ushindani wa soko na tuweza kaa kimataifa. Ndio sababu kubwa sisi ya kujenga studio ambayo hivyo imekaa kibiashara. Na vingine studio kama hii hapa, wewe msanii unaweza ukatoka huko ulipotoka ukaja hapa ukaomba msaada, ni vigumu sana. Ukiwa na kistudio chako kidogo kidogo, ndio hata mtu anaweza akakuchukulia poa. Ila ukiwa na studio kubwa, heshima itakuja na vitu vitakaa kibiashara zaidi. Hizo ni sababu za kibiashara na kufanya investment kubwa.
Okay, studio tumeona kama alivyo kuna sehemu nyingi nyingi sana. Hivi kuna vyumba vingapi na unaweza kuvielezea vyumba tofauti tofauti ulivyokuwa nazo au partitions ulizokuwa nazo kwamba kuna sehemu hii na sehemu hii?
Yeah. Okay. Kuna sehemu ya kwanza ni reception.
Ambapo pale unaingilia pale.
Sehemu ya kwanza ni reception. Sehemu ya pili, kuna jumla kwanza ya ofisi 1, 2, 3. Kuna jumla ya ofisi 6. Kuna ofisi ya editing room, kuna ofisi ya CEO kabisa, yani ya managing director.
Kuna ofisi ya graphic designing kwa ajili ya mtu anafanya ma photoshoots. Kuna ofisi kwa ajili ya indoor shoots. Kuna ofisi kwa ajili ya audio recording. Kuna ofisi kwa ajili ya mambo yote sasa ndo master offices. Kwa ni jumla ya ofisi sita ambazo zipo ndani. Kuna jumla ya studio kubwa tatu. Studio ya kwanza ni ya audio recording. Na studio ya pili pia ndio hivyo ni audio recording, lakini zimetofautiana tu ukubwa. Moja ni kubwa sana, nyingine ndogo. Hii kubwa zaidi na ndogo hazitofautiani vitu ndani, ila ni majukumu ya kazi, sababu hatutaki eti kama kuna mtu anafanya session huko, haimaanishi kama mtu mwingine tumwambie session yako njoo kesho, hapana. Kwa kama session inaendelea, tutaingia studio ya pili, session pia ziendelee. Kwa sababu hiyo. Studio ya tatu ni kwa ajili ya video shooting, ambapo kuna indoor studio moja kubwa sana ambayo inaweza ikaingia gari kufanya ma photo shoots na kufanya video shooting kwenye ma green screen na vitu kama hivyo. Yep, alafu kuna rehearsal room kwa ajili ya msanii kurehearsal kama kabla hajaingiza vocal au kabla hajafanya photo shoots, anahitaji kurehearsal kidogo, kujitengeneza mapozi na vitu kama hivyo. Na kuna chumba kwa ajili ya makeup na wardrobe kama unahitaji kuvaa na vitu kama hivyo, na tutakuwepo na special designer wa kampuni ambaye atakaza kudesign wewe unapokuja hapa kufanya photoshoot au kufanya music video whatever. Alafu kuna control room kwa ajili ya sehemu ya video shooting, control room kabisa, ambapo kama mambo yanaendelea huko kuna watu wanawaona huko, wana control hapo, fanyeni hivi, fanyeni hivi, wana balance lights na vitu kama hivyo. Yeah, that it.
Okay. Tumeona ofisi ni kubwa sana kama ulivyosema awali, kama unahitaji kwenda stage nyingine inabidi uwekeze zaidi.
Yeah.
Okay. Tumeona tunajua kuna cost kubwa sana imeingia hapa Hanscana.
Sana sana sana.
Pia Hanscana kuna jina la simama, brand inasimama kama Hanscana, na kuna umesema kuna Wanene.
Yes.
Mahusiano kati ya Wanene na Hanscana katika investment hii ikoje?
Kati ya Wanene na Hanscana. Kwanza ukiongelea Wanene unaongelea kuna position mbili. Kuna Wanene Films ambayo iko under Hanscana mwenyewe ambaye ndio mimi hapa. Alafu kuna Wanene Studio ambayo ndo ina mambo ya recording hayo ndo yako chini ya Mnene mwenyewe Dash, na ndo CEO wa hii kitu. Kati yangu mimi na Wanene ni tumeinvest the same. Hela imeinvestiwa, nimeinvest talents, nimeinvest my time to be here, nimeinvest kuisababisha watu kujua Wanene ni nini. Before people they don't know about Wanene, lakini kuangalia in several videos like 100 videos zote zimeandikwa Wanene, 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 Wanene. Now everybody knows about Wanene. That's all nafanya kuhusiana na Wanene. Na kuhusiana na cost zilizotumika kujenga studio, bado hatujakaa chini kuangalia ni kiasi gani kimetumika kujenga studio. Ni hela nyingi kusema kweli, sababu hata contractor aliye design hii studio ni Mfaransa mmoja duniani mpaka leo asha design studio 104 duniani, na Afrika asha design studio mbili. Studio moja alidesign kwa marehemu Gaddafi kule Libya, studio nyingine alidesign Misri. Hii ni studio ya tatu Afrika ya kudesign. Kwa hivyo pia ni mwalimu mkuu wa chuo Cambridge University nadhani kule. Yeah, ndo alo design hii studio. Ni designer mkubwa sana. Kazi yake ni professional for design studio. Bas. Na pia ni macontractor waliojenga hii, kuna macontractor wa South Africa, kuna macontractor wa France, kuna macontractor wa India pia. Yeah.
Okay. Kwa hali ya kawaida kama unavyosema cost bado, kwa sababu ujenzi bado hujaisha.
Yeah.
Lakini mpaka ujenzi kisha kuna zaidi mwenyewe tayari mmeshajua kwa sababu budget are prepared, tayari imeshaandaliwa tayari. Tunavyosema.
Nasema bado roughly, si lazima ujue mkae chini muangalie ni kiasi gani kime. Unajua mfano kama una hela tu mfukoni afu unazitoa tu unazitoa, lakini ucount ni how much unatoa ndio kitu ambacho kinafanya. Yaani kuna hela ipo unaitoa tu.
Lakini hii project itazidi zaidi ya milioni 500.
Yeah, tunaongelea 1 billion sasa.
Yeah, okay. 1 billion.
Tunaongelea hapo sababu kumleta tu kwanza umeona hii godown hii. Hili ni godown nzima. Unadhani kodi ya godown inaweza kuwa ni shilingi ngapi? Alafu tumelipia sasa hivi ni 3 years ni wanajenga tu, bado hatujaanza kulitumia. Ni mwaka wa tatu sasa hii studio inajengwa.
Okay.
Na ni godown nzima, na kila mwezi tunalipia kodi, tunalipia umeme, tunalipia macontractor kulala, na wanalala 5 star hotel, hawalali hoteli za kawaida. Unafahamu? Na ni macontractor zaidi ya 10 wanakuja kusimamia studio. Na ni every week tunabadilisha macontractor, labda maana kila mtu anakuja kufanya jambo lake.
Kuna contractor amekuja, kazi yake ni kupaka rangi tu. Paka tu rangi basi kaondoka. Kuja hapa kakaa sana, design tu rangi itapakwa vipi na nini, uchanganyaji rangi gani inahitajika, kaenda kiwandani ka select basi kaondoka. Na contractor kazi yake ilikuja yeye kuweka tu tiles. Akaweka tiles kaondoka.
Okay.
Kwa hiyo ni hela nyingi.
Okay. Tunaona mambo yalivyokuwa makubwa hivyo as tunatarajia ikamilike baada ya muda gani as tunaona sasa hivi imeshafikia hatua ambayo
Ya, ni 3 years sasa ilikuwa inajengwa. Nadhani mpaka mwezi wa 4, tarehe 1 mwezi wa 4, yeah.
on this year. Okay.
Mwezi rasmi tutaanza kufanya kazi. Ilikuwa tuanze kufanya kazi muda sana, lakini unajua tulikuwa tunataka tuboreshe zaidi, tulikuwa tutaki tufanye ile fast fast mradi tuikimbilie biashara haraka, hapana.
Okay.
Tunataka tutoe kitu bora ambao tutaweka historia.
Okay. So, tukija sasa kwa msanii wa kawaida sasa atakuwa anakuja hapa as tunajua kutakuwa kuna viwango vya bei zitakuwaje as ndio itakuwa
Kwanza kutakuwepo na ya kwetu sisi wenyewe kama ukisema kwenye upande wa audio studio tutakuwa kwetu wenyewe na lakini basically we base in renting for rent. This studio is for rent. Mfano wewe ni msanii unataka ufanye session yako, ila actually labda umkubali producer wetu, ila una producer wako, let's say una producer wako na real unataka aje afanye production hapa, mnakuja mna rent per hours, mnafanya production yenu. Sababu tukisema tuweke producer wetu studio kama hii, ina maana kama producer wetu hawezi kukubaliwa, maana yake hatuwezi kufanya.
amewezi kufanya biashara.
Yeah.
Okay. Okay. Kuhusu swala labda la kawaida kwa bei zitapanda zaidi kwa sababu Hanscana labda sasa hivi video labda kama anafanya milioni 7, milioni 8, umeshafikia tena kwenye studio kama hii itakuwaje bro?
Hapana. Hapana, unajua ni kanzu mpya shehe yule yule. Yeah.
Okay.
Hatuwezi tukabadilisha bei. Bei itabadilika kutokana na mazingira.
Okay.
Haizi tu ikabadilika sababu mmesha invest studio, japo pia itachangia, lakini sio eti kwamba kwa tu mmeinvest studio ndio mbadilishe bei. Hapana, kutakuwa na factors za kubadilisha bei. Yeah.
Okay. Tumeona directors wengi wa Tanzania wanalalamika swala la equipment, wanasema ndio vinavyoangusha. Kwa upande wako sasa tumeshaona umeinvest kwenye studio hii mpaka kukamilika zaidi ya bilioni 1. Je, kwenye masuala ya equipment ikoje?
Tumeinvest pia kwenye vifaa, sababu huwezi tu ukajenga choo kikubwa alafu hujanunua vyakula.
Okay.
Sasa choo utaenda kufanyia nini? Kwa hiyo kama unajenga choo lazima uwe na vyakula ili choo kitumike.
Okay. Okay. Una lolote la kuambia wasanii, madirector wenzako as changamoto kama hizi, kwa sababu investment ya hivi kama hii inahitaji muda kama ulivyosema miaka 3. Yeah.
Kitu ambacho naweza nikaambia watu labda karibuni Wanene Entertainment Studio. Sasa hivi muziki wa Tanzania umekua sana Afrika Mashariki, na actually muziki unajua bado kufika Tanzania tu. Muziki ushaikuwaga mkubwa Kongo, ushaikuwaga mkubwa South Africa, ushaikuwa mkubwa Nigeria, bado hujawahi kuwa mkubwa Tanzania. Sasa hivi naona ndio muziki unakuja kuwa mkubwa Tanzania. Basi unapokuja kuwa mkubwa Tanzania, tunakuwa na teknolojia, basi tu invest vitu ambavyo nchi za watu hakuna. Leo sasa hivi muziki wetu ukija kufika hapa, ufike na ukae moja kwa moja. Tunaona kina Rick Ross wanakujaga hapa Tanzania, lakini hawana hata studio za kwenda, wanaishia kupelekwa maklabu na beach, all that. Lakini kama wakija kupata nafasi ya kutembea studio kama hizi ambazo zina ubora sawa na zile za kina Dr. Dre, wanaweza wakafanya kitu, you never know. Yeah.
Okay, thank you bro.